Na hata juzi nilipigwa short notice na boss Ghalib na kuomba uje, aliuliza swali la kwanza, uko wapi? Nikamwambia niko Dar es Salaam. Na kuomba kesho uje kushiriki kusherehesha wachezaji. Nikamwambia kauli yako kwangu ni sheria, nitakuja. Pamoja nilikuwa na mkutano nishaandaa wa hadhara, nikaucancel kwa sababu naenda kufanya kazi ya wananchi ambao nimeelekezwa na mdhamini wetu mkuu ambaye najua mchango wake kwenye klabu yetu, yale makombe tunaotamba nayo. Credit namba moja ni Ghalib Said Mohammed, wachezaji na benchi la ufundi na uongozi, wanachama na sisi washabiki. Lakini namba one juu, ukiacha Mungu, maana lazima mambo haya Mungu aridhie, ni Ghalib Said Mohammed. Anakupigia simu wewe mwananchi mwenzie, nataka ukashiriki, nitambishia? Simbishii. Na nimekwenda nimefanya kazi ya wananchi tena. Unajua kuna wakati unasema hii safari hii nimebamba, nimeibambisha introduction. Unajua kila mtu kapewa chake. Hili jambo langu mie, usiponiposti, ukiniposti, langu mie, sina mbia. Hata ukikataa ukisema sema sijui haisaidii. Na ndio maana wakaona wanipe. Siko katika uongozi, sio afisa habari, silipi na Yanga, lakini Ghalib akiniambia nitakataaje katika jambo la wananchi, jambo kubwa la watu, kiongozi mkubwa mwenye heshima, mfanyabiashara mashuhuri ndani ya nchi yako, bwana njoo kesho. Short notice, sikuambiwa hata sikujiandaa. Leo tena kanipigia usiku, mdogo wangu naomba uje. Tamkatalia? Kakaangu yeye ndo alinishawishi sana nitoke Simba kwenda Yanga, akanijaza mapenzi ambayo sasa hivi hayawezi kufichika tena dhidi Yanga. Ingawa naambiwa bwana wewe Simba, watu wa Simba sema Simba mwenzetu, Simba mwenzenu mie nilikuwa na sasa Simba mwenzetu, kwa nini mimi nilikuwa na Yanga? Singerudi sasa hivi. Si kazi mlikuwa mnasema mchatuma kazi, sasa nishamaliza kazi. Sina ajira Yanga wala sifanye shughuli zangu za kutafutia riziki. Singerudi.